Kwanza nimekuja hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili kuwasilisha salamu za pole na kumtakia heri aliyekuwa mbunge wa Mikumi, Mheshimiwa Joseph Haule almaarufu Profesa Jay. Kwa hiyo Rais Samia anawapa pole nyingi kwa kuuguza Mama Lisa, lakini kubwa anamtakia kila laheri katika matibabu hayo ambayo anaendelea nayo. Lakini binafsi kwa kweli nikiwa waziri mwenye dhamana ya masuala ya afya, niwapongeze sana madaktari wetu, wauguzi na wataalamu wa afya kwa kuendelea kutoa huduma za matibabu kwa Profesa Jay na wagonjwa wengine katika hospitali yetu ya Taifa Muhimbili. Kwa kweli Profesa Mseru, binafsi nafurahika sana na nawapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya. Tumeangalia madaktari, wauguzi na wataalamu wa afya jinsi mnavyojitoa. Kwa mimi niwaombe tu muendelee kutoa huduma, lakini kubwa ni waahidi kama serikali tutaendelea kutatua changamoto ambazo mnakumbana nazo katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za matibabu. Kwa hiyo Mama Lisa nimeleta pia sambamba na kuleta salamu za kumtakia heri Profesa Jay kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amenielekeza kwamba serikali kuanzia sasa ilipie gharama zote za matibabu ya Profesa Jay. Kwa hiyo kuanzia sasa gharama zote zitalipwa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo hiyo ndiyo maelekezo ya Rais Samia. Kwa hiyo mimi nataka kuielekeza Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa, kwa hiyo kuanzia sasa hivi bili zote zinazohusiana na matibabu ya Profesa Jay au Mheshimiwa Joseph Haule ziletwe Wizara ya Afya. Kwa hiyo na tunaamini kwamba atapata matibabu kadri anavyostahili.
Mheshimiwa, kwanza nikushukuru kwa kuja na kwa niaba ya management na wafanyakazi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili tumeyapokea maelekezo uliyotupa. Tutaendelea kumtibu kama ambavyo tumekuwa tunafanya, na bili zote ambazo zitakuwa zinatokana na tiba hizi zitakuja ofisini kwangu na sisi tutazipeleka kwenye Wizara ya Afya. Niseme tu tangu mwanzo, na tunashukuru kwamba na imani na sisi, kwa kweli tiba tunayotoa, wataalamu wanajitahidi sana kutoa tiba sahihi kufuatana na matatizo alionayo mgonjwa, na tunashukuru kwamba mgonjwa anaonyesha dalili za kupata nafuu na tunaendelea kumwombea. Mama, usiwe na wasiwasi, ukipata changamoto iliyopo inayotokana na agizo hili usisite kuona uongozi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili nikiwepo mimi. Poleni sana.
Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nashukuru sana. Sina mengi ya kusema, maana naweza nikalia kwa niko too emotional. Ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu kupitia kwako. Tunasema asante sana, na hizi salamu nitakwenda kuziwakilisha kwenye familia. Nina imani nao watafurahi mno mno mno. Tunakushukuru sana sana sana, tunashukuru uongozi pia wote wa Muhimbili kwa toka siku ya kwanza wametupokea mpaka leo, kwa kweli hatujawahi kujutia kuwa hapa.